أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا من علم نبيك Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa barik lana fihi. Tuko wapi wazee? Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Qimatu Zaman, tukiwa ukurasa wa 30 100 232, ukurasa wa 100, alhamdulillah, ukurasa wa 280, ukurasa wa 232 ndio. Haya bwana, sawa. Sheikh Kasongo, tumekuelewa, hauna haja ya kuleta mambo mengi. Haya. Audhu billahi samil alim min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Atafaquhu, kujifunza dini, fil hadathati, katika hali ya mapema, yani utotoni. Arsakhu, kunajikita mno katika akili, kunatia mizizi mno. Wa athbat, na kuna thibiti zaidi. Ukurasa wa 232 katika kitabu chetu Qimatu Zaman. Waqala al-Hafidh Abu Bakr al-Khatibi al-Baghdadi rahimahullah ta'ala fi kitabihi al-Faqih wal-Mutafaqih, amesema kwenye kitabu chake hiko, mlango unasema babu tafaquhi, mlango wa kujifundisha dini, fil hadatha, katika hali ya umapema, utotoni yani, wa zamani shabiba, na zama za ujana. Thumma rawa biisnadihi, kisha amepokea kwa isnadi yake, an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, akisema ma ba'atha Allahu nabiyya illa shabba, Mwenyezi Mungu katuma manabii wote vijana. Mwenyezi Mungu katuma manabii wote wakiwa, maana yake wamepewa elimu wakiwa. Falamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma, kwa bado vijana. Manabii wote wametumwa wakiwa vijana, na elimu bora ni ile mtu anayopewa akiwa kijana. Wama utiya alilma alimun khairu lahu minhu wa huwa shab, kwa maana ya kwamba elimu bora ni ile mtu anayopewa akiwa kijana. Ndio tafsiri ya maneno.
Yani hakuna kipindi kilicho bora kwako kama mtu kupewa elimu ukiwa kijana. Kwanza si utafanya kazi sana ya kusomesha kwa muda mrefu, sawa? Utakuwa ni mwalimu kwa muda mrefu, utatengeneza wengi. Kama ni thawabu utapata nyingi, sababu umeanza kusomesha ukiwa kijana. Utafanya mambo mengi katika elimu. Wan Qabusi ibn Abi Dhabiana, kutoka kwa Qabus mtoto wa Abi Dhabiana, qala, anasema sallaina yauman, tuliswali sisi siku moja, khalfa Abi Dhabiana, nyuma ya Abi Dhabiana, salata alula, swala ya kwanza, anakusudia dhuhuri. Wa nahnu shabun, hali ya kuwa sisi wakati huo ni hivi vijana. Kulluna, sote, min alhayy, yani min ahli alhayy, tunatokana na kijiji au mtaa wa Hai. Illa almuadhina, isipokuwa yule mtu adhana, fa innahu sheikhu, yeye ndo alikuwa mzee, lakini sisi wengine wote tulikuwa vijana. Falamma an sallama, pindi alipotoa salam katika sala, iltafata ilaina, alitugeukia sisi. Thumma jala yasalu shabba, kisha akaanza kuwa anauliza vijana, man anta, wewe nani? Falamma saalahum, pindi alipowauliza uliza wote, qala, akasema Sheikh, innahu, hakika mambo yalivyo, lam yub'athu nabiyun, hakutumilizwa mtume yoyote, illa wa huwa shabun, isipokuwa hali ya kuwa alikuwa yeye ni kijana. Walam yu'ta ilma khairun minhu wa huwa shab, hajapatapo mtu kupewa elimu kwenye kipindi kilichokuwa bora zaidi kuliko akiwa yeye kupewa elimu akiwa kijana. Kupewa elimu akiwa kijana unafurahi, semeni alhamdulillah. Wa an Musa ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali bin Abi Talib an abihi, anasema anna Luqman al-Hakim, kwamba Luqman qala libnihi, alisema kuambia mwanaye, ya bunayya, e kijitoto changu kizuri, ibtaghi ilma saghira, tafuta elimu utotoni, soma bado kijana, mtoto mdogo. Fa inna ibtagha alilmi, kwani utafutaji wa elimu yashuku, unakuwa ni mgumu mno, ala alkabiri, kwa watu wazima, watu wakubwa inakuwa kuwa ni vigumu, wana majukumu mengi. Ukiona wanaojitahidi kusoma katika utu uzima, kwa kweli unawaombea dua, unasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kusomwa ukubwani ni kazi, kisha kuwa mtu mzima tena na majukumu unatamani kusoma lakini muda haukuruhusu, utulivu mdogo katika jambo hilo la kusoma. Kwa kusoma kuna kipindi. Ya bunayya, ewe kijana changu, innal mau'izata, hakika mauidha haya tashuku, yanakuwa ni magumu kueleweka, ala safihi, yani ala dhafi alaqli, kwa mtu ambaye akili zake zimedhoofika.
Sawa? Yani elimu ni vigumu kwa mtu mwenye akili mbovu. Kama yashuku suudu ala alwari sheikh alkabiri. Nimegeuza geuza hapo. Kama yashuku, kama anavyokuwa anapata tabu, suudu, kupanda, sheikhul kabir, mtu mzima, ala alwar, katika sehemu za mabonde. Alwaru ni makanu sulba, almakanu almukhif. Alwaru ni sehemu ambayo imekaa vibaya, ambapo kutembea kwake utapata tabu. Mtu mzima kupita katika sehemu kama hizo ndio sawa sawa hivyo hivyo, elimu kwa mtu mzima ni vigumu. Kama yashuku alwaru suudu ala sheikh alkabir, kama inavyokuwa ni vigumu sehemu zenye tabu kupanda kwa shekhe mtu mzima. Ukirudisha maneno kama alivyokaa utasema hivyo, sawa. Waqala Hisham ibn Urwa, kana abi yaqul, baba yangu alikuwa akisema, inna kunna asaghira qaumi, hakika sisi tulikuwa ndio wadogo katika jamii tuliokuwa pale, sisi ndio watoto. Thumma nahnu liyawm kibaru, kisha sisi wale watoto wa siku zile ndio tumekuwa watu wakubwa. Ndio kanuni, ni kupishana tu. Wa innakum alyawma, na hakika nyinyi leo, aswaghira, ni wadogo katika familia zenu, katika jamii yenu mnaonekana wadogo. Wasatakununa kibara, muda sio mrefu mtakuwa wakubwa. Sasa fataalamu ilma, someni dini, someni elimu. Tasudu, mtakuwa ni mabwana. Kisoma utakuwa bwana. Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Fataallamu alilma, someni elimu. Tasudu, mtakuwa ni mabwana. Naam. Bihi, kwa elimu hiyo, qaumakum, kwa watu wenu. Naam, elimu inamnyanyua. Leo akina Chanchi wanafika kwenye vijiji vyao, wanakuwa ni mabwana kwa watu wao. Unaona elimu ilivyo, inakufanya unakuwa tofauti. Sio wewe kama wewe, kuna kitu unacho ambao ni nuru ya ilmu, inakufanya watu wakukimbilie, na pale ndio wengi wanapoangamia watu, akaanza kujinyanyua, akajiona ni yeye kama yeye ndio watu wanamfuata kwa sababu yeye kama yeye. Kumbe watu hawakufuata wewe, wanafuata ile nuru ulionayo Mungu aliyokupa. Sasa usitakabari, kwa sababu kibri ni katika sifa za Mwenyezi Mungu, alkibriya lillah. Na hapo ndio watu wanapoangamia haraka sana, wakiona watu wanafatwa, kapewa cheo, kapewa elimu, kapewa nafasi, watu wanamnyenyekea, watu wanamfuata, basi na yeye mabega yanazidi kichwa. Kibri, dharau, majivuno, majiono, anaangamia. Hachukui muda huyo. Mungu anaondoa kile, unajivuna kwa hichi njoo hapa, anakiondoa baraka tu. Unakuwa na elimu kama hauna. Mola atuhifadhi. Wayahtaju ilaikum, Na pia kwa elimu yenu hiyo watakuwa wakikuhitajieni nyinyi. Unakuta watu wanakuta huyu anakuhitaji, huyu anakuhitaji, huyu anakuhitaji, kwa sababu ya kile mlichonacho katika elimu. Naam, tusomeni hivi hivi elimu yetu ndogo hivi hivi, lakini tusomeni kwa ikhlas, ikhlas tu, Mola ataikuza. Ittaqullaha wa yuallimukumullah. Wewe ukishakuwa na ucha Mungu, Mwenyezi Mungu kuna elimu anazokupa, anakufundisha yeye kama yeye, mambo yanakufungukia mpaka unashangaa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Bas. Waqala Ahmad ibn Yahya an Salama an al-Farra'i qala yuqalu, kunasemwa khairul fiqhi, bora ya kujisomesha, ya kusoma dini, bora ya elimu, alqabaliyu, ni mwanzo wa ujana. Mwanzo wa nini? Alqabaliyu, mapema, yani mwanzo wa ujana. Wa sharrul fiqhi, na hali mbaya katika kusoma, vigumu, yani tabu katika kusoma. Adabariyu, ni muda umeshakupa mgongo, umeondoka, yani umeshakuwa mtu mzima. Haina maana wazee wasisome, si umeelewa? Lakini kutakuwa kuna vitu vingi tayari vimesha kudhoofika, hautosoma kama atavyosoma kijana. Japo inaweza kutokea mzee akawa anasoma sana kuliko kijana, lakini hiyo ni shadh, sio kitu mutamad kinachotegemewa sana, ni mmoja katika 100, sawa? Kwa hiyo usijue ukasema bwana, mbona kuna wazee wanasoma sana kuliko vijana. Sio jambo la kawaida, yani sio kawaida, yani ni jambo ambalo inakuwa ni shadh. Qala al-Farra'u, Farra'u anasema ad-dabariyu ni nini? Ma kana fi akhir al-umri, ni pale inapokuwa mwishoni mwa umri, alafu ndio unasoma. Baada taqaddi shababi, baada ya kumalizika ujana. Qala Ahmad bin Yahya wa qala ghairu al-Farra, amesema Ahmad bin Yahya na asiokuwa pia al-Farra, al-fiqhu al-qabaliyu, fiqhu qabaliyu pia wengine wamesema nini? Ma hadarta bihi, ni kile kilichokufikia kwacho, ulichokifikia, ni kwa maana ulichokipata ukakisoma. Wahafidhatahu, na ukakihifadhi. Wadabariyu ma kana fi kitabika, ni kile kilichoko kwenye kitabu chako. Wa anta la tahfadhuhu, na wewe hukukihifadhi. Hiyo ni tafsiri nyingine. Qala Abu Bakar al-Khatib al-Baghdad, qult, nikasema atafaquhu fi zamani shabiba, kusoma dini, kujifundisha dini katika zama za ujana, wa iqbali al-umri, na mwanzo mwanzo wa umri, sawa, watamakkunu minhu, na kumakinika ndani yake kutokana na elimu hiyo, biqillati al-ishtighali, kwa uchache wa kushughulika, kwa sababu unakuwa hauna mambo mengi, wa kamali dhihni, na ukamilifu wa akili, wa rahati al-qariha, na ile upumzikaji wa kifikra, yani fikra zako zinakuwa zimepumzika, mawazo, maoni pia.
Alqariha, maoni, mawazo, fikra imepumzika, yani haina mambo ya kushughulishwa. Anasema yarsuhu fil qalbi, ndio habari yake inakuwa sawa. Jawabu lake ni kwamba inajikita elimu hiyo katika moyo, wa yathbut, na inatulizana, kwa sababu huna mambo mengi, akili imetulia, fikra zimekaa sawa. Wayatamakanu, na inamakinika, yani inatulizana elimu. Wayastahkimu, na inajikontroli, unaweza kuya elimu ikafanya mambo makubwa katika kuendesha mambo. Lakini sio hivyo, fayahsulu lintifau bihi, na kukapatikana kunufaika kwa elimu hiyo kwayo, walbarakatu, na baraka, idha sahibahu, pindapo zitapoambatanishwa, minallahi, kutoka Mwenyezi Mungu, husnu tawfiq, na uzuri wa mafanikio. Wa idha uhmila, na pindipo itapoachwa elimu, mtu ukaterekeza swala la kusoma, ujana ukauacha, hukushughulika na elimu, ila halati lkibari, mpaka katika ukafika katika hali ya utu uzima. Utu uzima huo almughayyirati lilakhlaqi, wenye kubadilisha tabia na maumbo. Unajua, kisha kuwa mtu mzima mambo mengi yanabadilika, tabia zinabadilika, maumbile yanabadilika. Na qiswati lilalati, mapungufu yanapatikana katika viungo. Alalati, viungo vya mwili, macho, miguu, kila kitu. Unakuwa unalalamika lalamika kuumwa tu, siku mbili kuwa mzima, unaona unaweza kuona mambo mengi mengi. Kana kama qala shair, inakuwa kama alivyosema mshairi. Mshairi kasema nini? Anasema mshairi, idha anta, endapo itapokuwa wewe au mimi, ayaka, kumekuchosha, kumekutaabisha, au umeona taabu, unaona dhiki, ataalumu, kujifundisha dini, nashia, ukiwa bado kijana mdogo, una nguvu, famatlabuhu sheikhan alaika shadidu, matafutaji yako ya elimu juu yako katika utu uzima ni dhiki sana, ni ngumu ngumu sana. Mahitaji yako ya utu uzima kuanza kusoma wewe, ndio tumesema hiyo ni shadh. Ikitokea kwamba kuna mtu mzima anasoma na ana bidii, basi ni katika watu ambao Mola amewajalia, ulaika alladhina hadahumullah fabihudahum muqtadi. Au vipi? Qala Al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basri amesema nini? Alhifdhu, kusoma dini na kuhifadhi dini, elimu, fi sighari, utotoni au katika udogo, kanakshi, ni kama kuandika, fil hajari, katika jiwe. Lakini uandishi wenyewe ni kama unachonga, ni kama vile kuchonga ule unachonga jiwe, unaliandika jiwe kwa kulichonga, ndio maana yake nakshi, ni kuchonga jiwe, uandishi wa kuchonga katika jiwe. Wa anhu aidha, na kutokea kwake tena pia, kala amesema ataalumu fi sighari, kujifundisha dini utotoni, kanakshi fil hajari, ni kama kulichonga jiwe. Jiwe ukisha lichonga tayari hilo litabaki hivyo hivyo miaka yote.
Wa an Qasim ibn Abi Marra, kutoka kwa Qasim ibn Abi Marra qala, anasema alilmu fi sughari, elimu katika utoto, kujifunza elimu yoyote ile, kanakshi fil hajari, kama kulichonga jiwe, kunakshi katika jiwe. Waqala ba'dhu shu'ara, wamesema baadhi ya washairi, wamal hilmu illa bitahallumi fil kibar, haikuwa subra ila ni kujipamba na subra hiyo ukiwa mtu mzima. Ukishakuwa mtu mzima lazima uwe na subira, make hilmu ni kitu ambacho kimeambatana na vitu viwili kwa wakati mmoja, subira na upole, uvumilivu. Yaani uvumilivu na upole ni vitu vinatakiwa ujipambe navyo ukishakuwa mtu mzima, ndio sifa yako. Wamal ilmu illa bitaallumi fi sighar, na haikuwa elimu ila ni kujifunza katika udogo. Haina maana wazee wasisome, eh? Walau thuqiba alqalbu, lau utatobolewa moyo tobo, au ukapasuliwa au ukachanwa moyo, almuallamu, wa yule aliyojifunza dini au elimu yoyote ile, fiswiba, katika hali ya utoto, la alfaita fihi ilma, utaikuta ndani ya moyo wake kuna elimu, kanakshi fil hajari, kama uandishi wa kuchonga katika mawe. Waqala Alqama, Alqama amesema ma hafidhtu wa ana shabun, sikupatapo kuhifadhi hali ya kuwa kipindi hicho mimi ni kijana. Fakaani, nikana kwamba mimi kile nilichokihifadhi nikiwa kijana, andhuru ilaihi, nakitizama kitu kile, fi qirtasi, katika karatasi au waraka au pepa nyeupe. Yani yale niliyohifadhi utotoni, yani nikianza kuyasema nafikiri nayatizama kwenye daftari au kitabu. Wan Ma'mari qal, kwa Ma'mari amesema jalastu Qatada, nilipatapo kukaa na Qatada, wa ana ibnu arba asharata sana, na mimi hali ya kuwa nipo katika umri wa miaka 14. Fama samitu minhu shay'a, sijapatapo kusikia kutoka kwa Qatada chochote. Wa ana fi dhalika sinni, na mimi nikiwa katika umri huo wa miaka 14. Illa wakaannahu, isipokuwa ni kana kwamba masomo yale maktubun fi sadri, yameandikwa katika moyo wangu. Intaha, imekoma na kuishilizia ma auradahu ambayo aliyoyaorodhesha na kuyaleta Al-Khatibu rahimahullah taala biikhtisari, kwa ufupi, lakini watasarrufi, na mageuzi ya kimabadiliko ya ibara ya siraini mepesi. Qaulu Hafsatu binti ya Sirin, maneno ya Hafsa mtoto wa Sirin asema, ma al-amalu, haikuwa matendo yoyote yale, illa fi shabab, fanya utotoni, ujanani. Kama kujenga, jenga ujanani. Kama kutafuta hela, tafuta ujanani. Kama Fanya kila kitu, elimu nini nini, fanya katika ujana. Wal umru alhaqiqiyu, Sheikh anasema huyo mama, umri wa hakika wa kiuhalisia, alfaalu, umri wa utendaji ambao unaweza ukatenda mambo ukafanya mambo, huwa fi sinni shabab, ni umri akiwa katika ujana, miaka ya ujana, miaka kuanzia 14 mpaka mwisho wa 40 hapo, basi fanya mambo. Dhalika, kwani jambo hilo ni kwamba anna shababa, hakika ya ujana, huwa maidanu, ujana huo ndio uwanja. Uwanja wa nini shekhe? Alamali, wa kufanya kazi. Kama kuna mambo unatakiwa uyafanye, yafanye ujanani mzee. Watahsili, na ndio wakati wa kupata mambo, kukusanya elimu, kusoma na mambo mengineyo. Kama huwa maidanu, kama ilivyo huo ujana ndio uwanja pia alintaji, wa kuzalisha natija, matokeo mbalimbali. Yani ndio umri wa uzalishaji, kiwanda chako kizalishe. Wal-i'ta, na utoaji, fanya kila kitu. Kwa nini Sheikh anasema hivi? Huyu mama anasema falquwatu, basi kwani nguvu wakati wa ujana wafia ni zene kukamilika. Ukiwa kijana nguvu zako zimekamilika. Walhimmatu aliya, na hima iko juu, nia, uthubutu, yani unaweza kusema uthubutu unakuwa umekama nafasi ya juu, uthubutu unaweza kufanya jambo. Wal amradu, na maradhi, wal ilalu, na ila ndo hivyo hivyo hivyo, yani majanga sawa. Wal awaiqu, yani vikwazo, yani almawani, vikwazo sawa. Hapo kumeingia jumla ya inasema jumla ya kuingilia kati, inasema jumla tu al-i'tiradhia, sivyo? Ilikuwa naiyatun, iko yani wal amradhu, maradhi mbalimbali, wal ilalu, na majanga mbalimbali, wal awaiqu, na vikwazo mbalimbali, yani almawani, naiyatun, viko mbali. Sawa. Sasa akaingiza hiyo ibara katikati hapo akasema wal amradhu, na maradhi, wal ilalu, na majanga, wal awaiqu, na vikwazo, yani mawani, liqillatul alaiq, kwa uchache wa vile vikwazo, annaia, vilivyo mbali. Waqad kanat at-tabi'iyatu aljalilatu, alikuwa mama huyu tabi'i, mtoto wa Hafsa binti Sirin, anasema waqad kanat, hakika alikuwa mama huyu tabiia ni tabi'i aljalila mtukufu Hafsa binti Sirin, takula akisema ya ma'shara shabab, enyi vijana. Tukisema vijana hapa nakusudia mabinti wamo, vijana wa kiume wamo, sawa eh? Khudhu, chukueni. Unaweza kutafsiri hivyo, chukueni ha? Au kasema khudhu, fanyeni, khudhu, tendeni, min anfusikum, kutokana na nguvu zenu. Unaweza kutafsiri hivyo pia, Kutokana na nini? Wa antum shababu, hali ya kuwa bado ni vijana. Lakini ukisema pia kutoka katika nafsi zenu, lakini nakusudiwa ni ile hali ya utayari ya ujana, sawa. Kwa hiyo tafsiri kimaana zaidi. Wa antum shababu, hali ya kuwa nyinyi mna nguvu za ujana, fanyeni. Akasema fa inni ma raaitu al-amala, kwani mimi sijapotapo kuona kazi, utendaji, uthubutu, illa fi shabab, isipokuwa ni katika hali za ujana. Waqala Malik bin Dinar, amesema Malik bin Dinar, innamal khairu fi shabab, bila shaka kheri zote, mafanikio yote yapo ujanani. Ndio mwisho wa maneno. Nadhani mwanzo wa kitabu chetu kimetueleza vizuri ya mambo eh. Waqala Zamakhshari fil Kalimi Nawabigh, katika kitabu chake hicho anasema almar'u, mtu yoyote ile, unwanu amrihi, alama ya jambo lake ni alama ya jambo lake ni nini? Unfuanun, ni ule uthubutu, ni ule uimara, ni ule uchapakazi, ni zile nguvu, umrihi, za umri wake, yani yale mafanikio aliyoyafanya katika umri wake. Ndio sema unaona alipokuwa kijana alifanya mambo mengi, fanya hivi, kafanya vile, kafanya hivi, kwa sababu una nguvu. Mola atuimarishe, atupe nguvu na atuepushe na majanga pia, tusidhoofike mapema. Mungu atujenge vizuri, tufanye kazi yake Allah. Qala al-Imam an-Nawawi, amesema Imam an-Nawawi fi al-Muqaddimati al-Hafila, katika mkadima wake mpana uliojaa, likitabihi al-Jalili, ya kitabu chake kitukufu. Katika mkadima huo al-Majmu'i, ya kitabu chake al-Majmu'i, anasema wayambaghi, na inatakikana, lilmutaallimi, kwa kila mwenye kujifundisha elimu, an yaghtanima, atumie fursa, atahsila, ya ukusanyaji elimu na mambo mbalimbali, fi wakti lfaraghi, katika wakati ambao wa nafasi, wa nashati, na wakati wa afya na nguvu nzuri, uimara. Unajua, ukiwa kijana unakuwa faragha, unaweza ukayafanya mambo sawa sawa. Wa hala shababi, na hali ya ujana, wa quwwati albadani, na nguvu za mwili, wa nabahati lkhatiri, sawa, na ile fikra iliyo macho, wa nabahati alkhatiri, na fikra iliyo macho, yani akili iliyoamka. Kwa kijana unakuwa na akili iliyokuwa macho. Wa qillati shawaghili, na uchache wa mambo mengi ya kushughulika, huna mambo mengi. Qabla awaridhu albatala, kabla ya vikwazo kuja vya uvivu, sawa, vya kuto kuweza kufanya jambo lolote. Maana vikija vikwazo utajikuta tu umekaa tu, huwezi kufanya jambo lolote. Waqala al-Imamu Badruddin Ibn Jamaa Muhammad ibn Ibrahim rahimahullahu ta'ala fi kitabihi an-Nafi' al-Mufid, kitabu chake hicho chenye kunufaisha sana, Tadhkiratu sami wal mutakallim fi adabi al-alimi wal mutaallim. Wa huwa yatahaddathu an adabi al-mutaallimi fi nafsihi, akielezea adabu za mwenye kuchukua elimu ya dini au elimu yoyote, yeye mwenyewe kama yeye awe vipi. Athalithu, sehemu ya tatu, alisema hivi: ayubadira shababahu, ayubadira, aufanyie haraka ujana wake. Ayubadira shababahu, ufanyie haraka ujana wako. Anasema aufanyie haraka ujana wake, kwa sababu ujana sio kitu kinachokuja na kudumu na kukaa sana. Amesemaje? Khalaqana Allahu wa ja'ala Allahu min ba'di quwwati dhafa wa ja'ala min ba'di dhafi wa ja'ala min ba'di quwwati wa ja'ala nini ile amezaje? Wallahu khalaqakum min dhafi thumma ja'ala min ba'di dhafi quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwati dhafan wa shayba. Mungu atusamehe kama tumeisoma vibaya yani. Lakini alhasili ni kwamba Mungu sio ujana na nguvu zake, si kwamba ni kitu kipo tu siku zote. Ndio Sheikh anasema akifanyia haraka huyo mtu wa auqata umrihi, lakini hata ule wakati wa umri wake aufanyie haraka kwenye nini? Ila tahsili, katika kusaja kila kitu, kujenga, kuoa, kusoma, kila kitu kifanye kwenye ujana. Wala yaghtarra, na wala asidanganyike, sawa, bihudai, kwa kudanganyika, taswifi, kwa kule kusema saufa afal, nitakuja kufanya, wataamili, na kufanya yale matumaini ya matarajio, nitafanya tu, amna neno, sinipo. Fa inna kulla sa'atin tamdhi min umrihi, hakika kila saa inaondoka katika umri wake, la buda laha, la badala laha, haina badala yake, wala iwadha anha, wala kina badala yani ya ile kinachoondoka. Yani muda ukishaondoka hauna badala wala iwadha, kinachokuja kuchukua nafasi ya kile kinachoondoka hakuna. Kiondoka umeondoka, umri unaenda. Fanya linalokuwezekana kufanya, sawa. Na huyu kijana anaambiwa hivyo kwamba wayaqta, na aache, si ndio? Na ayakate. Tunatafsiri kwa maana sasa, tofauti na hapo ibara haziwezi kuwa Viswahili haviwezi kukaa vizuri. Wayaqta, na aache, ma yote ambayo yakdiru alaihi, anayoyaweza yeye juu yake, minal alaiqi, kutokana na vile vikwazo, shaghila, vile kushughulisha, acha au yakate, kama utatafsiri kukata kwa maana ya neno asili la neno, sawa. Yani alaiqi ni yale ambayo unakuta vitu ambavyo vina yani hichi kile hichi vinakuwa vimekushughulisha, yani vinahusika na wewe, hichi unataka kufanya, hichi unataka kufanya, hichi unataka kufanya, hizo alaiq. Sasa achana nazo, vitakutoa kwenye reli. Wala awaiqi, na vikwazo, almania, vile kuzuia, ani tamami talab, kuto kukamilisha unalolitafuta, mahitajio yako. Wa badhli lijtihad, na atoe juhudi yake kubwa katika kupambana. Wa quwwati aljiddi fi tahsili, na atumie nguvu na nguvu katika wa quwwati aljiddi, yani bidii kubwa Fi tahsili, katika kukusanya mambo mbalimbali kuyapata, kama ni elimu, kama ni kuoa, kama ni mali, kama ni kujituma hivyo. Sawa. Fa innaha, kwa hivyo vikwazo hivyo, awaiqul mani na hivyo vingine, kakawatu tariqi, ni kama wale maninja wanaowavamia watu njiani, majambazi wanaozuia safari za watu. Kwa lazima ujitahidi kuyakata hayo, sawa, kwa maana kuwa nayo mbali. Walidhalika, kwa ajili hiyo, istahabba salafu, walipendelea watangulizi wetu wema, atagharuba, kwenda ugenini, anil ahli, akiwa mbali na familia yake, kwa sababu vile vitu alaiq, lete chumvi, naomba chumvi imeisha, shehe kamwambia shehe chumvi imeisha, kamwambia sijui nini nini, hivyo alaik awe mbali nazo. Tumeelewana wazee? Walbu'da, na kule kukaa mbali, anil watani, na mji wake. Lianna alfikrata, kwani hakika ya fikra, idha tawazza'at, itapogawika, itapogawanywa au itapogawanyika, huku mara akili imehamia huku, sijui mtoto anaumwa, sijui vitu gani, sijui mara uwaze elimu, mara uwaze hivi, kasurat, inakuwa inapungua uwezo wake, an darki alhaqaiqi, kuto kuyatambua mambo kwa uhakika wake ya kielimu. Kwa hiyo udhaifu unakuwa ni mkubwa. Ulikuwa unawaza jambo fulani, ushapigiwa simu, eh bwana, hivi na hivi. Wa humudhi daqaiq, na kunakuwa kumefungamanika kwako wewe, yamejifichana, yamefichikana yale mambo ya ndani kabisa, kwa sababu tayari akili haiwezi kuyafichua. Walidhalika yuqalu, na kwa ajili hiyo husemwa, alilmu, elimu kama elimu ilivyo, la yutika, elimu haiwezi kukupa babahu, sehemu yake, hata paka tuutiahu, wewe uipe hiyo elimu, kullaka, wewe mzima ujitoe kwenye elimu, na hiyo ndio itakupa sehemu katika elimu. Umeona hiyo kazi? Elimu yenyewe kwanza haikupi sehemu katika elimu, isipokuwa paka wewe ujitoe mzima mzima katika nini? Katika elimu. Naambieni kila siku kwamba tizameni wale mashehe waliosoma sana sana. Mimi nawajua watu waliosoma vizuri kabisa Madina, na wengine nakutana nao katika nchi mbalimbali ninazotembelea mimi. Lakini wakirudi hapa washughuliki na elimu, unaweza kukuta hata na kuuliza swali la ajabu kabisa ambalo wewe umekaa miaka 10 unasoma, unauliza swali kama hili nini? Hasomeshi. Sasa ukimwambia bwana mtu somesha, hajui kama kukaa bila kusomesha anapoteza maarifa. Waqala fi haddihi, na alisema katika kuhimiza kwake, litalibi ilmi, kwa wenye kutafuta elimu, ala ihtinami ilmi, juu ya kupatiliza kutumia fursa ya elimu, wal izdiyadi minhu, na kuzidisha elimu, fi wakti shababi, katika wakati wa ujana, wa qillati lawaiqi, na wakati wa uchache wa vikwazo. Huna vikwazo vingi, hauna mke anakutegemea, hamna watoto, inda tahsili, wakati wa kukusanya ile elimu. Kisha watu wengi wanatamani kusoma, lakini majukumu yani havieleweki. Sawa, ataweza kuja kusoma, lakini wewe muda wa kurejea kile alichokisoma sasa akayapitie, anakuja kupitia baada ya siku 3. Maana baada siku alivyotoka darasani amekutana na majanga huyo huko nyumbani kwake. Sasa usomaji wa namna hiyo ni mgumu.
Ndio maana tunasema kwamba nakuhusieni na nyie pia, mkiwa mmepata wanafunzi wenu mnawasomesha, msiwapotezee muda, kwa sababu kile ni kipindi kwao ndio cha fursa, watakuwa wasome kabla hawajaingia kwenye majanga. Na wewe mwenyewe unaona kuna watu wazima unakuta wanasoma, ni maustadhi wanakuja kusoma, lakini tizama usomaji wao na wale ambao vijana uko nao pale pale tofauti. Sasa hawa vijana wako hapo, unawachukulia muda mrefu, unawasomesha havieleweki, yani hivyo unaambia ndio sawa, unachukua mwanafunzi akaisana kwa shekhe wake muda mrefu. Ni kweli hayo maneno unayasema, lakini hujaelewa. Akae kwako, lakini baada ya kuwa ameshapata elimu ya kutosha anaweza akafanya mambo makubwa. Unamtegemea sasa kielimu. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini tukiambiwa kwa ukweli wasi tuna, yani kuna baadhi ya mambo watu kiambiwa na hawa Ansar Sunna Salafi, sisi watu wa mambo ya Maulid tukiambiwa eti watu nakasirika, lakini mimi naonaga ni sawa. Unajua sisi tulipoteza muda mwingi katika madufu. Unajua ni vyuo vichache sana, ni vyuo vichache sana, sio vingi kwa kweli, sio vingi, ni vichache sana waliokuwa wakipiga dufu na kusoma sana. Vyuo vingi ni kuimba kaswida sana, kupiga dufu sana kuliko kusoma. Huu ni ukweli wala upingiki. Lakini kwa kuwa tunaambiwa sisi ukweli huo unauma, tunajitutumua. Walete sasa hawa wa kwenu na wa kwetu tupambane. Sasa ndio nini? Ni kweli hivi ni vitu vinaeleweka. Kuna watu wamepoteza muda sana walimu katika mambo ya makaswida, mambo ya madufu. Haikataliwi hiyo kaswida, haikataliwi hiyo dufu, lakini sio ndio sasa ndio sehemu ya mwanafunzi maisha yake yawe hiyo hayo. Tumeelewana vizuri? Hizo kaswida ziwepo, dufu ziwepo, lakini masomo yawe mbele kuliko kaswida na dufu. Tumeelewana vizuri? Lakini vyuo vingi mtu anapita anakwambia yule mwalimu wetu yule alikuwa anatutungia kaswida yule kwa fimbo yule, eti wanafunzi eti anabakia na tarehe yake eti hiyo eti ndio, yani hilo ndo alilisoma kwa shekhe wake, na hadithi zile kuandika ubaoni. Hadithi moja inafutwa baada ya miezi mitatu, chaki inashaharibika kwenye ubao, anarudia tena. Ndio usomaji huo. Na tunasema hivyo kwa sababu sisi tumepita hayo mambo, tumeyaona na tumepitia huko. Hali ni mbaya. Sasa ule wakati kijana bado hajaingia kwenye makorokoro, usimpotezee muda, msomeshe. Msomeshe, msomeshe, miaka yake kama ni mitano, unaona kabisa mimi hapa katika nilichonacho kwa hapa nimemsomesha huyu, alhamdulillah, nimemtoa kwenye hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Sasa kama ataenda kuendelea sehemu nyingine, kwa sababu tumesema elimu haina mwisho, lakini umeshampa mwangaza, umeshampa miguu ya kutembelea, unamweka kila siku tu eh? Haya, kuna wengine mfano wengi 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 katika hizi, mimi ni mtu wa tarika, mimi ni mtu wa tarika Al-Qadiria. Sawa? Wengi wameishia ile ya Rabbi swali, ya Rabbi swali. Wanatoka hapo waganga. Muulize elimu, hana. Anabakia anarithi uganga. Unajua alikuwa mabwana alikuwa waganga. Sasa mabwana alikuwa waganga ndio vitu gani? Tumeelewana vizuri? Fuatilia hizi baadhi, sio zipo madrasa za Kadiria za tarika hizi za Kadiria hizi sasa wanasoma kweli kweli, lakini asilimia kubwa sisi tumepita pita ni mambo tu ya tawasuli sana, mnaambiwa hifadhini tawasuli hizi sasa, lakini elimu sio sana kipaumbele, maana sisi tumepita kwenye hizo madrasa pia zaidi za namna hiyo. Sasa matokeo yake watu wanakuwa waganga, na wengi waganga wadua dua, mtu kaifadha ile asma ahlul badri yote kichwani. Haya, kahifadhi ile tayyiba al-asma yote kichwani, wanaisoma kwa kichwa mzee, sawa, na majina yale ya kurehemu yote kichwani. Sasa kwa nini wewe usihifadhi Bulughu, usihifadhi Mukhtarul Hadithi, Riyadhu Salihina, ukahifadhi Qurani, ukahifadhi elimu, inaweza kuhifadhi vitabu vya dua. Sasa unategemea na kwa nani?
Mganga. Sasa mimi nadhani jamani, hii hali sipendi muwe nayo hii. Sio kwamba uganga jambo baya, lakini lisiingie tu shirki ndani yake. Sawa sawa, isiingie shirki ndani yake. Uganga jambo zuri, lakini jiepusheni na shirki, kwa sababu asilimia uganga mwingi umeingia shirki. Sawa? Lakini uganga kama uganga jambo zuri sana, tena unapata thawabu. Man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, unapata thawabu. Yaani kuna watu wataingia peponi kwa uganga kabisa, kutibu watu, kunusuru maisha ya watu, kuwasaidia watu. Na Mtume mwenyewe alikuwa mganga pia, katibu watu maradhi mbalimbali ya uchawi, ya kawaida hivyo. Lakini sio jambo ndio eti kwamba mtu anasoma dini afu matokeo yake anakuwa mganga. Sio linalotarajiwa. Walitakun himmatuhu, na iwe ile himma yake mwanafunzi yule, fi talabil ilmi alaliya, iwe ni katika kutafuta elimu mpaka kwa kiwango cha juu sana. Usitosheke tu hapa karibuni karibuni umeshajua kuirabia kidogo tu tayari umeshakuwa shekhe mkubwa. Anasema fala yaktafi, asitosheke mwanafunzi yule biqalili ilmi, kwa elimu ndogo, ma imkani kathiruhu, hali ya kuwa kuna uwezekano wa kupata nyingi yake. Unajua kuna watu wanatoshekaga sana mapema na elimu, eh? Sawa. Na baadhi ya vijana wangu hapa, hichi kitabu hichi ninachokisomesha hawafuatilii, wanaona tayari walishakuwa zao mashekhe. Haoni kama ni tatizo hilo? Eh? Usitosheke tu kidogo, ukishaonjeshwa tu elimu kidogo eti tayari umeshakuwa shekhe. Bado. Wala yaqna, wala sikinaike min irthi al-anbiyai, kutokana na urithi wa manabii. Urithi wa manabii ni elimu, salatullahi alaihim biyasirihi, kwa kile kichache chake. Wala yuakhiru tahsila faida, wala asicheleweshe kupata nini? Faida tamakkana minha, iliyomwezekania yeye kuipata. Sheikh wako akakupa na kitabu, soma, tumia fursa. Au yashghaluhu al-amalu, au akashughulishwa na matarajio na matumaini ya mbele yatayokuja kwa yeye. Wataswifu anha, na kufanya ile saufa afal, nitafanya. Fa inna litaakhiri, kwani kuchelewesha mambo, nitasoma tu, hichi kitabu nitasoma, shekhe ishanipa, nitasoma. Afatu ni majanga, ni maafa. Waliannahu idha hasalaha fi zamani alhadiri, kwani yeye akisoma kitabu kile akakipata, akasoma elimu katika muda uliopo sasa, hasala fi zamani thani, atapata tena elimu katika muda unaokuja, ghairaha, kingine atapata kingine tena atasoma. Wayaghtanimu waqta faraghihi, na atumie fursa ya wakati wa faragha yake, yani likizo alionayo. Kama hivi na vijana wangu wametoka likizo sehemu, lakini sidhani kama wanafuatilia hichi kitabu kukisoma kwa umakini. Wanashatihi, na ule uafya. Tukisema nashati ni afya, uchangamfu, kwa maana kwamba utayari, hali nzuri, sawa. Wazama na afiyatihi, na kipindi au zama, vipindi vya kuwa kwake na afya nzuri, sio mgonjwa. Wa sharhi shababihi, na hali ya ukunjufu wa ujana wake, yani furaha ya ujana. Wa nabahati khatirihi, na akili yake iko macho, imezindukana fikra yake. Wa qillati shawaghilihi, na uchache wa kushughulika kwake, kabla awaridhi albatala, kabla ya kuijiwa na vikwazo vya kumfanya adumae tu akae asiweze kufanya jambo. Unatamani lakini kufanya uwezi. Au mawani riasa, au vizuizi vya kiuongozi. Soma kabla vizuizi vya kiuongozi havijaja. Kuna watu wengi wanatamani kusoma lakini ndio viongozi hawawezi, wanaona haya kufanyaje? Kusoma.
Au huenda hana haya ya kusoma, lakini kwa kweli wengi wanaona aibu. Hii kwa kweli Sheikh hapa ametusaidia sana. Unajua watu wengi wanaona aibu kusoma wakiwa viongozi. La ilaha illallah. Na hii ni alama mbaya. Wewe ni kiongozi katika dini, alafu unajijua kuna vitu vijui, alafu unaona aibu kwenda kusoma, una tatizo wewe. Acha hiyo tabia mbaya. Na ukiona wewe ni kiongozi wa dini na unajulikana na bado unasoma, wewe ni mcha Mungu na Mungu atakulipa kheri nyingi sana. Kwa hilo tu. Mimi nakwambieni hivi, kuna watu yani anaona ni yeye ni shehe mkubwa kwa sababu yuko labda kwenye msikiti mkubwa sana, lakini ukimtizama mazingira alionayo ya kiuwezo, unaona kabisa kwa kweli ni fiqhi tu ndo alionayo kidogo. Tena fiqhi yenyewe ni ile ya kuyajua tu maneno akijisomesha, lakini maneno yake yafasiri, unaona kabisa amefasiri kilugha ile mafuhumu haipo. Akileta hadithi haieleweki. Tuliza akili mzee. Hii ni dini, haina mwende nayo. Dini ya Mungu, inna dina inda Allahi alislam. Inataka usome dini ya Mungu, soma, usiseme dini ya kwako hii. Soma, kwa sababu umeshakuwa na mamlaka. Soma ili ukisema hata jambo watu, hata kama kuna zile zalal na khalal za kibinadamu zitokee, lakini kabisa unaona kabisa yeah, huyu mwenzangu hata kama mimi na hali mbaya, huyu jamaa ndo kazidi. Maana unajipima pima mwenyewe kwa mwenyewe, jamani, hata kama na hali ngumu sawa, lakini huyu jamaa yangu hali yake ni mbaya zaidi. Sasa hiyo haifai. Sasa Sheikh anasema kabla ya vizuizi vya urais, uongozi, kwa sababu kisha kuwa kiongozi unakuwa kwako labda mambo ni mengi, unatamani kusoma kweli, lakini huwezi. Qala Umar radhiallahu anhu, Saidina Umar amesema wazi kabisa, hifadhini ya maneno japo yanaumiza kwa watu wengine, kwa sababu wengi, asilimia kubwa maustadhi wengi wako katika hali hii, mashehe wengi wako kwenye madaraka wako katika hali hii, walimu wengi, maimamu wengi wa misikiti mikubwa maarufu na nini, lakini wako katika hali hii. Ama neno ukiyasema wanaumia, lakini kwa sisi wanafunzi bado hatuna elimu, yasituumize. Tufanyeje? Tuyaone yanatuhamasisha tusome, sio uone umetukanwa, lakini kwa sababu una liroho la ovyo, basi unaona kama umetukanwa. Saidina Umar sasa ndo anakwambia tafaqahu qabla an tusawadu, someni kabla mjawa mabwana. Unatafuta ubwana hujasoma. Tazameni maneno magumu ya Saidina Umar, anasemaje? Tafuteni elimu kabla mjawa mabwana. Leo mtu anatafuta ubwana, hana haja ya kusoma. Sasa akisha upata ule ubwana, anasoma tena huyo, anaona aibu, sababu tayari kibali alichoenda kujidangaa pale, mimi nimesoma, anataja vyuo vikubwa vikubwa vya zamani. Unafikiri kweli alisoma? Unajua nyie watoto sikilizeni, kuna vitu vitatu havihitaji kampeni. Hifadhini hiyo. Vitu vitatu havihitaji nini? Nafafanua maneno ya Saidina Umar, lakini hapa lengo langu ni vitu vitatu havihitaji kampeni, eti kupigiwa debe na mtu au jipigie debe mwenyewe. Hivi vitu vitatu havihitaji kampeni kabisa. Cha kwanza, elimu. Elimu kama ipo ipo tu, hata kama usiseme. Elimu kama ipo ipo tu. Mimi na elimu sana, nimesoma Zanzibar, nimesoma sijui wapi, shehe wangu sijui wa wapi. Hayo yote hayakusaidii kitu. Elimu kama ipo, yani yenyewe huwa inajitangaza. Ndio uzuri wa elimu, haihitaji kampeni au kuwapa watu hela au kuwapa rushwa. Mnisifieni huko, mimi na elimu sana. Haihitaji kampeni elimu. Tumeelewa vizuri? Yaani katika vitu havihitaji kampeni ni elimu. Kwa sababu sawa, watu watakupigia kampeni, litafika jambo sasa la kielimu. Sawa sawa. Usifikiri wale wanakuja kukupigia kampeni ndio wanakuja kukusaidia. Unatakiwa sasa wewe uliokuwa unapigiwa kampeni sasa ionekane elimu hapa. Sheikh, utafedheka. Unafikiri nakusaidia kutaja hizo mroromo wa mashekhe, sijui shekhe wangu, sijui shekhe wangu, haikusaidii. Eti wa kujipigia debe una elimu? Elimu kama ipo, wewe kaa kimya tu. Elimu yenyewe huwa inasema hapa elimu nipo. Kwa sababu elimu sio yako, ni elimu ya Mungu amekupa. Kama ipo yenyewe huwa ndio inasema, inatamka. Wa hadha kitabuna yantiqu alaykum bilhaq inna kunna nastansikh ma kuntum ta'malun. Kitabu huwa kinasema, elimu inasema. Wala haihitaji, yani elimu haitaki kusemewa. Uzuri wa elimu haitaki kufanyaje?
Kusemewa. Yaani zile athari zinaonekana. Tena Mungu amesema katika ile aya, unzuru ila athari rahmatillah. Tazama Mungu anapokuambia baada ya ile mvua kunyesha. Haina haja ya kupigiwa makelele. Yaani ile mvua ikishanyesha, zile athari ya mvua ile, wewe mwenyewe unaona kitu gani kimetokea, mazao haya hapa, nini nini. Kwa hiyo kama elimu ipo, tutaona athari ya elimu. Sio hizo kelele unazozipiga wewe, wala kupiga debe au kusifiwa, huyu ndio al-allama, mujaddidul asr. Hakuna hayo yote hayaingia. Yaani tunataka kuona athari ya elimu yako. Yaani elimu huwa haitakiwi kusemewa, inasema yenyewe, na kusema kwake ni zile athari za elimu. Jambo la kwanza katika vitu vitatu hivyo havihitaji kampeni, huwa vinajitangaza vyenyewe. La pili, pesa, hela baba. Sasa tuseme mimi na hela, kwanza na hela huwa wasemi. Ushasikia Bakhresa anasimama au Modoja anasema mimi nina hela sana. Hamna, yani hela, yani watu wenye hela, hela huwa zina, yani zenyewe ndio zinatamka. Hela nipo hapa kwa huyu bwana. Sawa sawa. Yani hela yenyewe, yani yenyewe mkitizama tu vile vitu unasema jamaa na hela. Tumeelewana vizuri? Yaani kuna mambo hata kama utajificha ukae kimya usiseme, hela yenyewe iwe inasema mimi nipo. Sasa swala la pesa walihitaji kampeni, eti kusimama kuwatisha watu, mimi na hela, mkijua hela zangu nyote mnakufa hapa. Sawa, tena wewe ndio maskini wa kutupa. Kuna watu wana akili mbovu za namna hiyo. Eti anasimama anajisifia hela zake. Hauna hela, kwa sababu mwenye hela huwa hasemi, na ni vitu havihitaji kampeni. Huwa vyenyewe kama vyenyewe huwa ndio vinasema. Jambo la pili hilo. Jambo la tatu, karama. Karama, sawa? Kwa sababu upande wa hela kwanza litatokea jambo litahitaji pesa, ndio tutakujua una hela au hauna hela. Wewe unasema una hela. Sasa linaweza kutokea jambo, sasa tunataka tuone hela zako. Sasa wewe ndio ulikuwa unasema unatangaza una hela wewe. Yaani una hela paka unaikopesha benki. Sasa sawa, una hela paka unaikopesha serikali. Haya sasa limekutokea jambo unataka jionekane hela zako. Sasa ni vitu ambavyo havihitaji ujinadi, kuna vitu havihitaji uwape watu waanze kukusifu kwamba una hela. Kwa sababu kuna vitu vitatokea vinahitaji pesa. Haihitaji maneno tena hapo, ni vitendo. Utakwama, utaaibika. Jambo la mwisho kabisa ni karama. Haihitaji kampeni. Usimame useme kwamba jamani, mimi na karama. Kuna hamjawahi kuonaga waganga maustazi wanasimamaga misikitini eti madai sasa waweza kutaja karama zao, mimi na karama nikikombea tu hapo hapo tayari imekuwa hivyo. Unakaa kiti kimoja na Mungu? Yaani wewe umekaa Mungu mnajalia sasa iliwe japo lisiwe. Maneno ya uongo. Karama. Karama ni kitu ambacho hakihitaji kampeni, kwa sababu litatokea jambo bwana, ndio mvua hii hapa. Bwana Sheikh, wewe sema kuna karama. Sasa tunataka hii mvua hii hapa inashuka sasa, hii hapa. Hii hapa. Imeanza nywi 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 Sheikh, sasa zile karama zako tunaomba ya Rabbi Sheikh, tuombee wa Mungu sasa. Kila unapiga rabada tunafidula tu mwa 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 mwa. Mnaaibika. Kwa vitu vingine usijidai kujitia kimbelembele. Havihitaji kampeni. Kama vipo vipo tu. Kwa nyinyi na mzani na kuhusieni msisimame huko kwenye majukwaa na kuanza kusema kwamba eti mna mambo. Tumeingiza hiyo kidogo kuwachangamsha akili kwa sababu masomo ni mapana. Au mnasemaje? Sasa Saidna Omar, tunarudi kwenye somo letu. Saidna Omar anasema tafaqahu, someni dini kabla an tusawadu. Sawa, kabla hamjafanywa kuwa mabwana. Kabla hamjafanywa kuwa mabwana. Narudia tena maneno yangu. Ushekhe wa hivi sasa ni kitu rahisi sana. Lakini usikie ushekhe wa zamani. Saidna Omar anavyotangaza ni nini? Kabla hujawa bwana, kutaka ubwana wewe soma kwanza. Ubwana uje ukishakuwa na elimu. Tumeelewa vizuri? Lakini hivi sasa leo ushekhe unanunuliwa paka kwa hela mzee. Kwa kampeni, mipango, kwa uganga, uchawi, ili mtu awe shekhe tu. Sasa hii mambo hayawezekani. Hatuwezi kwenda.
Walivyotambua wenzetu hivyo, lakini sio Saidina Omar peke yake. Tazama maneno ya Imam Shafi. Shafi huyu hapa, mimi ni Shafi'i madhhab, mashrab yangu Shafi. Sasa msikilize Shafi, maana kuna watu wanajipachikaga tu, mimi Shafi Shafi. Unamjua Shafi wewe? Shafi unamjua? Unafikiri Shafi ana akili kama za kwako? Tizama Shafi anavyosema. Shafi anasemaje radhiallahu anhu? Tafaqaha qabla an tarasa, qabla an taras, jifundisheni dini kabla mjawa viongozi. Ndio maneno ya Shafi unaosema mimi Shafi namfuata Shafi, mimi madhehebu yangu Shafi. Madhehebu yake Shafi amekwambia hivi, kabla hujataka huo ushekhe wako soma. Huo uongozi unaotaka huo uongozi wako unahitaji elimu, sio ujanja ujanja na maneno mengi, mipango ya hela peke yake. Shafi huyo ndo madhehebu yake nasema hivi. Anasemaje sasa Shafi? Anaendelea, akuishia hapo radhiallahu anhu, anasema hivi, fa idha raasta, kwani ukishakuwa kiongozi babangu, fala sabila ila tafaquhu, huwezi tena, hamna njia ya kwenda kusoma tena, utasoma umeshakuwa shekhe. Yule ndio shekhe wa mkoa yule ndio shekhe wa wilaya, yule ndio shekhe wa kata, shekhe wa imamu msikiti mkubwa. Ukishakuwa na majina haya namna hii, tayari na shetani anakuja anakuvisha kilemba. Kaa na ujinga wako hivi. Unajua ni kwanza itawezekanaje kwenda kuonekana tena kusoma? Wewe ni bwana mkubwa wewe. Tayari hadithi ya Mtume inafikia ile, itakuja akhiri zamani elimu itapotea, watu wanazoni watakufa, watabaki majahili. Wale majahili ndio watakuwa wanatoa fatwa, wakiulizwa maswali wanapotea na wanapoteza wengine. Ndio hali tunaenda nayo hivi sasa kwa kasi kubwa, kwa sababu ushehe si tena utizamu elimu. Yaani hivi sasa swala ya kusema eti mimi niwe na elimu ndio shekhe. Kwanza tazama, watu wengi wenye elimu hawa ndio hawana madaraka. Asilimia kubwa. Hawa sio viongozi, wako zao pembeni. Sasa hao walioko kwenye nafasi hao, asilimia wasomi wapo lakini wachache. Wengi wajanja wajanja afu waganga. Basi hivyo tu. Maneno mengi ikisimama visa vya ajabu hata hujui vinatoka wapi, gazeti gani unatafuta. Maana sio kwenye kitabu unatafuta hichi kisa kimetoka kwenye gazeti gani? Ndio shekhe huyu. Hali ni mbaya. Anakwambia wallahi hii aya nimetafuta wiki nzima sijaipata. Hali mbaya huyu. Ukiona shekhe wa namna hiyo. Yaani kuna aya anakwambia ametafuta wiki nzima hajaipata aya. Wapo nakwambia ni hivyo. Sasa useme haya sasa hali ndio hiyo hapo. Kwa sababu sisi tumeliona ni jambo lepesi, jambo la uongozi, lakini wenzetu walivyoelewa masuala ya uongozi, unasikia maneno wanayosema, si maneno magumu hayo. Haya, tumalizie kwa mstari tupate mapumziko. Anasema wakana al-Imamu Muhammad ibn Hussein al-Faqih al-Shafi'i al-mashhur al-mutawaffa, amefariki mwaka wa 507, yanshidu, akiimba kasida yake asema taallam ya fata waludu ratbun. Somo letu linaishia hapo eh? Watinuka layinun wattabi'u qabil au qabila. Tuko wazee. Taallam ya fata, jifundishe dini ewe kijana. Waludu ratbun, hali ya kwamba uti wa mgongo bado mbichi, kusudio lake bado una nguvu, bado ni kijana. Watinuka, na udongo wako, yani umbile lako, layinu, sawa, ni laini, yani kwa maana yani anakusudia udongo wako bado laini, kwa maana bado wewe kijana. Zote ni istiara hizo. Watabi'u qabila, tabi'u hapo unaweza kutafsiri na akili bado inakubali kupokea, au moyo bado unakubali kupokea, kwa sababu kuna wakati mwingine unasikiliza vinatoka huku vinaingia hapa vinatokea huku, havipokee, yani akili haikubali kupokea.
Nafsi haikubali, nafsi imejaa makorokoro tayari ya dunia. Kwa hiyo tuhifadhi hayo maneno ya Saidna Umar na maneno hayo ya Imam Shafi, lakini mkiyasema haya katika hali za sasa tulizonazo katika misikiti, mjue kabisa ni kwamba wataonekana mnawasema viongozi wenyewe hawajasoma. Unajua tatizo huwa mtu hajikubali. Hujaambiwa hujasoma, unaambiwa endelea kusoma. Lakini wallahi kuna watu ni viongozi na hawana chochote katika kichwa chao. Ni viongozi lakini na anaitwa sheikh, tena kwa daraja za juu. Hali ni mbaya. Ushekhe wa hivi sasa, tumeshamaliza somo, yani maneno yangu tu. Ushekhe wa hivi sasa ni mgumu. Yani ni mwepesi. Tunasema yani ni mwepesi kupata, lakini unakaa katika mazingira magumu. Kwa sababu ni ushekhe ambao hauangalii elimu. Unaangalia mahusiano yako na mipango ya kuweza kupata tu ule ushekhe, basi hilo tu. Na kisha upata wewe kuwa tu mtu fulani fulani ambao unaweza kulinda ushekhe wako, basi unatengeneza mazingira ya kuwekea fence ule ushekhe. Lakini kusema kwamba maarifa, labda mtu kidogo mwenye maarifa mazuri ambao anaweza ni shekhe ambaye akaacha athari ya kuzalisha, wewe ujenge jenge tu baadhi ya vitu fulani, utengeneze baadhi ya vitu tu, maendeleo fulani fulani, basi hayo tu yatosha kuwa hiyo elimu yako ndogo hiyo hiyo tunaitaka sisi. Sawa, hayo yote yanahitajika, walillahi alhamdu. Lakini hii ni dini inahitaji watu waliosoma kama ilivyokuja katika suratu na shaka suratu Yusuf. Ile aya inasemaje? Nani? Musa. Ala basira ana wa manittaba'ani. Suratu Yusuf hiyo. Hii dini yangu inatakiwa hadha sabili. Inaanza hivyo ile. Adu ila rabbi. Kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba nakuelezeni hii dini inataka kuongozwa na watu wenye mtazamo. Japo hadi maneno yanaonekana ni mabaya kwa baadhi ya maneno ya watu, wakiyapata labda wakasikia yanaudhuru, yanaumiza, hayako vizuri kwa upande wao, wanaona kama wanatukanwa, na sisi tunasema hivi labda tunaonekana tumesoma. Hapana, sisi wenyewe bado ni wanafunzi na tunaendelea kusoma. Tunawahusia kwa sababu hii ni dini ya Mungu. Ukisha kuwa shekhe tena wenye wadhifa, soma, usilete maajabu mbele ya watu. Unajua ninapokosea mimi ambayo sina cheo, sio tatizo sana kuliko wewe mwenye cheo afu unaonekana unakosea. Ni tofauti kubwa. Mimi hata nikayaboronga kule, kwani yule ni wala sio shekhe wa kitu, lakini ukaanza kuharibu na wewe una wadhifa fulani fulani. Yule ndio shekhe gani? Yule shekhe wa mkoa bana. Ndio yale anazungumza yale. Allahu akbar. Bana, mna box ni hapa Mna kopo kabisa hapa. Sasa huoni kama ni hatari? Sasa nafuu sisi ambao hatujasoma lakini tuko zetu pembeni. Sasa hata tukiharibu wala hamna neno. Balaa linakuwa sio kubwa sana kama nyie viongozi ambao mna madaraka alafu mnazungumza vitu vya ovyo ovyo havijulikani. Allahu wa rasuluhu a'la wa a'lam. Tunamwomba Mungu atujalie khair na baraka. Elimu haina mwisho, lazima tusome.